Hivi unadhani ni nini kingetokea endapo kila mtu hapa duniani angekuwa anakula mboga mboga na si nyama? Yaani tungeishi katika mazingira fulani hivi ya Kirastafarian, mazingira yale ya Wakushi wanayoishi ya kutokula nyama na kula mboga mboga tu na matunda matunda. Ni swali fulani hivi la kijinga, la kipumbavu, la kizushi, ila huu ndio ukweli. Endapo kila mtu duniani angekuwa vegetarian, yani mla mboga mboga, hivi unadhani nini kingetokea? Au unadhani ingekuwaje? Au nyama hizi zingeliwa na nani? Urefu wa wastani wa watu ungepungua kwa sentimita 20. Katika kukua mwanadamu anahitaji protini takribani asilimia 15. Ifahamike ya kwamba mwili wa mwanadamu unaundwa na protini kwa asilimia hizo, na nyama ni tajiri mkubwa wa protini, hivyo kutokuila kungesababisha protini kutokuwepo kabisa. IQ ya wastani ya watu ingepungua kwa pointi 10 hadi 12 kutokana na upungufu wa protini. Ifahamike ya kwamba protini inahitajika sana katika kukuza IQ ya mwanadamu. Sababu kubwa ya IQ kushuka ni hii kwamba vyakula vinavyotokana na mimea isipokuwa kunde pekee havina protini ya kutosha. Hivyo bila ya mboga mboga tungekuwa na watu wengi wenye IQ ndogo, yenye kumaanisha dunia ingejaa vilaza na wapumbavu mwanzo mwisho. Tungekumbwa na janga la unene wa kupindukia, obesity, na pia upungufu wa virutubishi. Obesity ni ugonjwa changamano ulio na uzito usiofaa katika mwili. Ni hali ya kiafya ambayo huongeza hatari na magonjwa mengine kama vile ugonjwa wa moyo, kisukari, shinikizo la damu na baadhi ya uvimbe pamoja na matatizo ya afya. Inasemekana ufugaji na shughuli za kifugaji zimesababisha kwa kiasi kikubwa kuharibika kwa vyanzo vingi vya maji. Kumbe tungekuwa tutumii nyama kabisa, basi bado tungekuwa na mazingira salama yasiyohatarishi kabisa ya kuishi na maeneo mengi ukijani ungekuwepo wa kutosha. Kilimo kama tunavyokijua sasa kingeimarika zaidi. Maendeleo makubwa sana yangefanyika kwenye sekta ya kilimo, huku kila mmoja akiwaza namna ya kubuni namna mpya na bora zaidi ya kurahisisha shughuli za kilimo. Ukosefu wa samadi kutoka kwa wanyama wa kufugwa ungelazimisha kuwepo kwa mazoea yasiyoendelevu na shughuli za kilimo, ikiwa ni pamoja na matumizi ya mbolea za kemikali kuongezeka, wakati samadi ya wanyama haipatikani tena kwa wingi wa kutosha, hivyo ardhi zingewahi kuchoka. Idadi ya samaki katika bahari ingeongezeka na tungekuwa na aina nyingi sana ya samaki baharini. Hata wale samaki tusemao ni distinct wangekuwepo wengi sana. Shughuli za uvuvi zingesimama, au kama zingekuwepo basi samaki wangevuliwa ili watengenezwe mbolea. Vyakula vya mbolea ya organic vingeongezeka bei. Swali ni wanyama tungewafanyia nini? Wengine tungewafuga ili tuwasagesage wawe mbolea na vyanzo vya usafiri majumbani. Hayo ni baadhi ya mambo tu kama tungekuwa tunakula mboga mboga na si kula nyama, kwamba tungeishi kama hivi ilivyokuwepo au tungeishi kama leo tulivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunajaribu kujiuliza tu. Na msimuliaji wako Anko Baba.